Tumezoea soft soft, tumezoea maisha ya kupata pesa kiholela holela bure bure town, na hiyo pesa ya kupata bure bure ndio imepotea. Ndio kwa maana hizi kila mtu anasema tuchukie. Lakini baba yako akikuwa ni mzazi wako kwa nyumba yenu, alikuwa amezoea kukua anaenda pahali analeta pizza for free, nini for free, arudi hiyo kazi yake ipotee. Before apate kazi ingine inakuwaga kipindi kigumu, lakini anaweza akapata kazi ingine mzuri zaidi ya ile alikuwa analeta pizza. Sasa labda round hii atakuwa anawaletea Mercedes na kuwapeleka maholiday. Wewe unge appreciate gani zaidi?
Mm.
Si ya Mercedes na ya maholiday, kwa sababu hii ya pizza ilikuwa tu kitu normal. So let us be patient kidogo. It will take a bit of time, it will be a bit rough at the beginning, but at the end of it all, I know because he's also a human being. Tusiforget watu wanamuona kama President Ruto amekuwa vampire. Don't forget this guy has so many kids and all these kids they want to live in Kenya. Mtu hawezi kuja kuharibu maisha ya watoto wake kwa sababu atawawachia legacy. Hata yeye anataka watoto wake labda in future watu wakuje kumconsider, so he will want to leave a country in better state than he found it. Because mi sipangi kuhama, hata yeye sidhani kama anapanga kuhama na familia yake. Tutakaa hapa, tutapambana hapa mpaka dakika ya mwisho. It has to be rough in the beginning for this thing to change because hii maneno ya government ikiingianga in place na set of thieves wanakuja wanapiga pesa imepungua sahii. Magavana ukiangalia sahizi hawapati pesa mingi ya kuiba kama previous governors.
Na naomba niulize Mwesh, history ya Krg kusema pesa imenipungua ni ukweli kwa hizo masekta and everything?
So pesa kupungua kwa sekta ni vile economy.
Hizo ma corruption zimepungua, si ma corruption zimepungua venye Kikiaji hapa hivi anasema zimenipungua.
Wacha ni explain kidogo mambo ya pesa imepungua kivipi.
So
You see, right now in each and every business that you want to do with government, payment yote inapitia through kwa ile kitu ya eCitizen. Unajua hivyo? Unajua wewe yuko Kenya. So from county government to the main government, there is no place anybody in any office of the government anashika pesa directly. So that means this money is collected through one portal na imepunguza a lot of corruption and that's why Wakenya wengi wenye walikuwa kwa hizo maofisi wanasikia uzito kwa sababu hawana ile watakata, na hiyo ndio imefanya pesa kwa circulation imepungua, pesa imepungua kwa circulation, na watu wengi wenye walikuwa na spend, kwa sababu kama mimi nilikuwa kwa ofisi yangu, let's say I had an office maybe in the Ministry of let's say of defense, and I was collecting maybe 5 million in a day and I could only submit 3 million, 2 million mimi naenda naye nyumbani niende kupatia watu. Saa hii hakuna hiyo pesa, so itabidi mi nitegemee mshahara yangu. So kwa kila ofisi ikikuwa hivyo, pesa kwa circulation itapungua.
Na nikuulize mzee, ngoja kwanza, nani alikuwa anafaa jibu?
Mm.
Mwesh ni Mwesh, unaweza jaribu ku unmute hapo, nilikuwa nimekumute sababu ya kelele kidogo.
No problem. So the issue yote ya pesa kupotea kwa any transaction ama any system inakuwa ni failure ya whoever is managing the transactions, either incoming or outgoing transactions. And ndio maana tumesema all transactions zinafaa kuwa centralized. Kama ni hiyo ya eCitizen ikiwe ni inalipwa kwa only one pay bill, because pesa hupotea kwa sababu ya kukuwa na so many incomings ya transactions ambazo zinakuwa received by government. So in that process inakuwa that certain channels za kureceive the payment inakuwa they are not either they don't terminate at the end where they're supposed to terminate. Also, the other thing is that systems need to work for everyone, whether you are paying or whether you are paying ama you are dispersing the payment to service providers. Like let's say, for instance, Safari, the 222 number receives payment on behalf of government, but in other cases, that payment also need to go to other people, like the betting companies. Betting companies in a receive and they need also to pay Whoever has won or something. So those the various receiving and disbursing payment methods need to be transparent enough. So kama hizo system haziwork, inakuwa that we lose money there, and that hapo ndio corruption inaingia, that such that ati wewe unaweza lipia passport through another payment method na unapata passport yako na serikali haijapata hiyo pesa. So those payment method need to be centralized so that pesa inajulikana mahali iliingia na mahali inatokea. Kama pesa inaingia na ijulikani pahali ilitokea, then that becomes a problem and becomes that's where we provide a loophole for people to steal money and for corruption to prevail. That's number one.
Okay. Na nikuulize Mwesh about pia, unajua you are a mheshimiwa na wewe pia you are part of the government. There is some things that have been happening in Kenya while I'm here.
Yes.
I'm wondering like what is not happening. Like abduction, people who speak against the government, them being abducted live kwa street, people wanashikwa, yani wanashikwa randomly, ma police officers wanavaa mask yenye wanajificha uso wao. What's not happening? Like is it okay, Krg na mheshimiwa, according to you guys, because you guys are pro government?
No, we are not pro-government. We need to like explain that one. We are not pro-government. What we are saying, we are stating the truth.
Fact.
Unaona kama issue ya abductions, eh? Kuna state agencies, eh? Wenye ambao wana investigate abduction. If an abduction has happened, kuna watu wana investigate that particular abduction. Na ukiripoti hiyo kesi inakuwa executed exhaustively. Hakuna vile unaweza sema kuna abduction ilifanyika na huku report. So what are you saying? You need to report that case so that it's investigated, a report is written so that you get a result to that particular abduction. Unaambiwa hii kesi ilienda hivi na hivi, ndio maana huyu mtu alishikwa ama alikuwa. But I don't even know. I think I should be talking about abductions because abduction, as we speak right now, it's illegal. It's illegal in Kenya. You know, you're not supposed to abduct anybody. Yes.
Unaweza sema ni kuhusu abduction because najua mmeona hizo clips za watu kushikwa shikwa.
Ndio nasema as we speak right now, abduction is illegal as per the Kenyan constitution.
Okay.
Abduction is not supposed to happen. If you are abducted illegally, that particular incident is supposed to be reported. You get an OB that then it's presented in front of a court of law. It's prosecuted accordingly. The person who did the abduction is presented in the court of law. Then after he is presented, he can explain why he did the abduction. So it's illegal. Abduction is illegal as we speak right now. So we should not even be talking about abduction.
Na kuhusu kutoa pesa church, na nataka niongelee kuhusu hivyo Mwesh, mimi nimekaa hata I've never been to Mathioya, but when I come back I guess I'll visit there. I'm sure the hospitals there, some hospitals are not okay. I'm sure there are some hospitals which miss resources. Nimeona videos of hospitals in Ukunda, in Kisii, I was talking to Krg. They miss resources. Wazazi wanalala kwa hospitals zinakaa vibaya. Till 2024 kuna shule ziko shule za matope in 2024. Nimeona shule zenye za matope zinakaa weird. But do you know what? On Sunday we see UMPs escorting a president to church, giving out millions. Tumetoa 5 million mujenge hii kanisa, tumetoa another million tufanye hivi, but bado hiyo pesa mungetoa huko mungeenda mkajenga such schools zenye za matope. I'm sure wewe pia umeona hizo schools Krg na mheshimiwa, na pia I'm sure nyinyi pia mumeona such hospitals zenye they don't look very nice. But at the end of the day, what do you see? We see MPs wanting kujiongezea allowance. At the end of the day, what do you see? We see MPs maybe wananunua new cars, brand new cars. MPs wanaenda in live shows flaunting expensive watches. We see MPs yani leaders flaunting money carelessly, and people back home, people who voted for them, They don't live a very conducive environment. Mheshimiwa, what can you say about hiyo kutumia pesa kwa kanisa and other resources, but building schools and hospitality and hospitali are not prioritized? Mwesh, hayuko.
Mboya, wacha ni kujibu hiyo alafu mimi niondoke juu nataka kuingia kulala sasa.
Yeah. Okay.
Unfortunately, you see, building schools, building hospitals it's not a personal budget. It does not come from someone's pocket directly. Umenielewa?
Okay.
And then building a school or a hospital in a certain area, kuna process na procedure lazima ikuwe followed mpaka funds ikuwe allocated, and then watu watafanya they have to bid for a tender. It's a very long process before you can even see a building being built in a certain area. But you see, kitu kama mchango, someone can just decide to get the money from their own pocket. It doesn't really require ati umetoa kwa pesa serikali. Inaweza kuwa tu ni personal budget ya mtu amesema mimi kwa ile mali yangu natoa milioni 5, umenielewa? Lakini hawezi toa ya serikali aseme hii milioni 5 wacha ijenge hospitali hapa. Utaona kitu hujawahi kuona, kwa sababu for you to be able to be given a tender, it's a long process, na kuna bodi zingine kwa government kama opposition pia ni part of the government because they go to politics wakidhani watashinda, then when they lose they become the opposition of the government. So they are always on standby to see where the government is going wrong so that they can speak. But right now in our country kila mtu amekuwa yeye ndio opposition leader.
Because
Everyone wants to become the opposition leader and they want to speak everywhere when the government is going wrong.
the opposition are in government already. Because the opposition are in government, the opposition who expected to for them to be opposition, they're already in government, Krg. They're already CSs, Nima CS already.
But they just got there less than 3 months ago, bro. You've forgotten.
But okay, even if it's less than 3 months, then we need
And why did they get that position? Because of the maandamanos you guys brought, and then the president reached a point where he said, "Okay, mnagombana because kuna hivi na hivi, wacha nilete hata hawa walete maarifa yao kwa serikali, tuone kama tutakimbiza hii mpira mbio, kwa sababu mnaona kama sisi tunaipeleka polepole." But Mboya, if we just go back behind kidogo, Mboya, wewe ni mtu mzima sahii, si ndio?
Yes.
Nimekushika mkono tangu zile siku ulianza mpaka leo. Let me ask you that this is just a very I'm asking this question to each and every Kenyan. Let's say all of us, we were born by one father. And our father gave us, each of us, 10,000 shillings and told us every month we'll be getting 10,000 shillings. And then all of us, we decided to go and borrow 1 billion. Maybe we want to take a profile of our father's wealth. Tupewe hiyo 1 billion. Ile siku wale wenye pesa wataanza kutudai, do you think we will be speaking the same language? Tutaanza kupigana kwa nyumba, nyinyi ndio mlikunywa pombe sana, nyinyi ndio mlituletea madeni, nyinyi ndio mlienda mkabol sana. Kwa sababu ya nini? Watu walikula pesa, na paying something is very painful. And that's where we are as a nation. We have a lot of debts to pay.
Okay.
We cannot expect it to be easy for us because most of our money that we collect as revenue, it goes back to paying a lot of debt that we accumulated by Kibaki regime. Mabarabara tulitengenezewa manini manini, wangewekaga hizi mavitu. Mi naanza blame wale watu walikuwa kwa previous government, kwa sababu wengi wao barabara wangetengenezewa tu moja ya kukopa, zingine waweke matoll gates. Tukipita juu tunajilipia, tuache ku accumulate madeni because right now tuko na madeni mingi, hata ile pesa tuna collect inaenda kulipa watu mshahara na ingine kulipa madeni. For mambo ya development na kuona vitu mpya itatuchukua muda. Hiyo ndio mimi naweza waambia tu kiukweli kabisa, kama ni mnataka kuambia ukweli, mambo ya development tutakawia kabla tuone. Labda sasa tuanze kuwekewa infrastructure zingine kama za mambo za social health na nini, itakuwa rahisi kidogo Kutengeneza vitu kama hizo, watu wapate matibabu na labda ajira kidogo, watu watafutiwe tafutiwe pahali waweke kazi, wafanye fanye biashara.
Hata before 2027, hata by 2027 hakuta kukuwa na development buga.
No. By that time maybe kutakuwa kumetokeleza. Maybe hii mwaka na next year ndo kutakuwa na mambo ya kubalance balance, kutengeneza hizi mamikakati za systems zingine ziwork na kujua vile tutalipa, tupunguze punguze madeni and then biashara zita thrive tena. That's what I believe in.
Oh my.
Yeah, Mboya, maybe I try to answer that question, ambayo ulikuwa umeuliza
Okay.
kuhusiana na the pesa ambayo ilitolewa kwa kanisa. So the amount that was contributed towards the church development and maybe the father's house in Kayole, that amount was given out of a personal initiative. It was not like, huwezi sema kwamba hiyo pesa ilitolewa kwa sababu ya it was not on behalf of any parliamentarian in the country. That was the president personal initiative. So the president has the State House budget ambayo ako na prerogative ama ako na discretion ya kutumia vile anataka. So for me, if you ask me about the contribution I make, like the CDF, what we receive is the CDF, which is about for 140 million in every financial year. That money is particularly dedicated towards education, security and community projects. So kama mimi ukiniuliza ile pesa ambayo unatoka kwa kanisa ama unatoka katika zile vikao za wananchi, hiyo pesa inakuwa ni personal initiative yangu, pesa yangu binafsi, either mshahara yangu ama kutokana na biashara ambazo mi nafanya contribution kwa wananchi wenzangu, wananchi wangu. So ile kitu nilikuwa nataka tu kuclarify ni ati we should not generalize issues. Tusiseme ati president ametoa pesa ama deputy president ametoa pesa, then tunaifanya ni kama ni serikali mzima imetoa pesa. Ile pesa kama ni president ama deputy president ametoa, that money is only in this, inatolewa kulingana na discretion ya president ama deputy president. Pesa yetu ya CDF iko very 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 much iko na clarity ya vile inafaa kutumika, kama ni mambo ya education, kama ni mambo ya security, kama ni community projects. Sasa pesa ingine ambayo inatolewa huko kando haihusiani na mbunge ama mtu yote. So kama ni president ametoa, I wish maybe a president representative was here angejibu hiyo swali, but mi najua president yetu ni mtu generous enough, ako na ng'ombe zake, ako na kuku zake, analima mahindi zake. So kama ametoa pesa kutokana na upendo wa moyo wake, hiyo ni yake, but we should not generalize issues kufanya ati kwa sababu president ama deputy president ametoa pesa kila mtu ni mbaya. Kama niliona kuna wakati fulani pesa fulani ilitolewa kusaidia mmoja wa wale wa Jacaranda anaitwa Nuru Okanga.
Nuru Okanga ya.
Kama ule deputy president alitoa 900,000, huwezi anza kukashifu unasema ati serikali ni mbaya kwa sababu ametoa hiyo pesa. Hiyo pesa ametoa kwa sababu ni mtu generous, ni mtu mpenda watu, ni mtu anapenda utu. Na pia huwezi sema pesa imetolewa so it's bad. It's bad why? It's only bad when that money is misappropriated from a particular government agency ama from kutokana na area fulani ya serikali ambayo hiyo pesa inatoka hapo inaenda huko na haifai kuwa hivyo. Lakini kama mtu ametoa kulingana na ile generosity ya moyo wake, haifai kuwa condemned ama kukuwa kashifu kwa sababu ya ametoa hiyo pesa. Thank you very much. Pesa yetu ya CDF inajulikana.